Mmoja alikuwa dereva wakati ule, sisi huko Tabora tukiita PWD, Public Works Department, ambaye wakati wa mapinduzi alifanya kitendo cha kijasiri. Bila kufanya kitendo hicho, sijui kama mapinduzi yangeweza kufanikiwa. Alitumia lori la kazini kwake kuweza kuleta silaha mjini na kuweza kufanikisha mapinduzi ya Januari 12, 1964. Bwana huyo hakuwa si mwingine bali alikuwa mwanamapinduzi Yusufu Himidi. Leo hii nashukuru sana mtoto wa mwanamapinduzi shujaa Mansur Yusufu Himidi ni mgombea wa chama cha CUF, mgombea wa uwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki. Kujiunga ndani ya chama kwa Mansur kumebadilisha siasa za Unguja, kumebadilisha siasa za Zanzibar. Sasa CUF ndiyo chama cha umoja wa kitaifa, ndiyo chama kinachowaunganisha Wazanzibari waweze kudai Zanzibar yao. Nashukuru sana kwamba katika hadhara hii tuna watu hawa muhimu ambao wamekuja kushiriki nasi katika kumtambua mgombea wetu wa urais wa mwaka 2015. Ndugu zangu Wazanzibari, ni wazi kabisa CCM imechoka. Ni wazi kabisa CCM kimekuwa chama cha mafisadi. Makongoro Nyerere ameeleza na kaeleza wazi na ameeleza kwa ushahidi. Anasema chama chake kimekamatwa na vibaka, kwamba anasema CCM imekamatwa na vibaka, na kama chama kimekamatwa na vibaka, vibaka hawatakiachia. Chama cha vibaka hakiwezi kuongoza nchi, na mgombea yeyote atakayeteuliwa na chama cha vibaka hawezi kuitetea Zanzibar, lazima ataiuza Zanzibar. Mgombea ambaye anaweza kuitetea Zanzibar akahakikisha kwamba Zanzibar inapiga maendeleo, Zanzibar inaunganika, Zanzibar inatumia rasilimali zake na mali ya asili yake kuwaletea maendeleo wananchi wote, ni mgombea anayetoka kwenye chama kinachosimamia haki sawa kwa wananchi wote. Ndugu zangu, Maalim Seif alikuwa CCM na mzee wetu Hassan Nasoro Moyo walikuwa CCM. Kwenye mkutano mkuu wa CCM wa mwaka 1987, mwenyekiti wa CCM wa wakati ule Mwalimu Nyerere alizungumza, sikilizeni, alizungumza mambo muhimu. Alizungumza kwamba msingi wa amani, msingi wa kweli wa amani ni haki. Unaweza usikubaliane na Mwalimu katika mambo mengi, lakini katika hoja ya kwamba msingi wa amani ya kweli ni haki, hapo alitamka kauli ambayo ni kauli nzito na ni kauli sahihi. Chama chetu msingi wake mkuu ni haki sawa kwa wananchi wote.
Kwamba tunaamini amani ya kweli itapatikana ikiwa kuna haki katika nchi, ikiwa kuna haki katika muungano wetu, ikiwa kuna haki za kiuchumi, ikiwa kuna haki za kisiasa, ikiwa kuna haki za kijamii. Tunaingia katika uchaguzi mkuu wa 2015 ili tuweze kuendeleza amani ya kweli Zanzibar, tuweze kuendeleza amani ya kweli katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani ya kweli itapatikana tu ikiwa haki itatendeka. Kwa hiyo ni muhimu sana katika uchaguzi wa 2015, Wazanzibari wameshasema hawatakubali tena kudhulumiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Rais Kikwete ambaye ndiyo amiri jeshi mkuu hivi sasa wa majeshi ya Tanzania na ambaye muda wake unamalizika baada ya uchaguzi mkuu. Yeye ana dhamana ya kuhakikisha kwamba haki za kisiasa, haki katika uchaguzi mkuu Zanzibar unakuwa huru na wa haki. Utaratibu ambao umeanza kujitokeza wa jeshi kuingizwa katika taratibu za kuandikisha watu wapiga kura, huu ni utaratibu mbovu, hauashirii haki, hauashirii amani. Rais Kikwete ana dhamana ya kuhakikisha kwamba haliingizi jeshi kuweza kupora haki za Wazanzibari.